Nataka ujue ya kwamba sio kila kitu kwenye Biblia kimefunuliwa kila mtu kuelewa. Kuna vitu ambavyo Mungu alivificha kwa ajili ya watu wake. Yesu akawaambia mitume katika Marko sura ya 4 mstari wa 10. Marko sura ya 4 mstari wa 10. Akaambia mitume, akawaambia, naye alipokuwa peke yake. Maana kabla ya hapo, awali ya hapo, alikuwa na makundi, maelfu ya watu waliomfuata, mamia ya watu waliomfuata. Akawa akiwaambia, akiwafundisha kwa mifano na misemo. Lakini mara hii amebaki na wachache. Anawaambia wakiwa peke yao, baada ya kumuuliza, maana kuna mambo Yesu alikuwa anazungumza hayaeleweki. So maandiko anasema alipokuwa peke yao, wale watu waliomzunguka, wale thenashara, walimuuliza habari ya ile mifano. Mstari unaofuata akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, kung'aa kwako katika ufalme wa Mungu, mafanikio yako katika ufalme wa Mungu ipo katika rehema ya wewe kujua siri za Mungu. Kuna siri katika ufalme huu zinazowatengeneza manyota. Siri za Mungu, siri za Mungu zitakufanya nyota duniani. Kuna siri ukijua, matatizo ambayo wengine wanayapitia wewe hautayapitia. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Kuna siri ukijua leo, hakuna mlango utafungwa mbele yako, maana utajua kutoka. Nasema utajua kutoka. Kila silaha watakayokufanyia wewe utakuwa na silaha kubwa kuliko silaha walizotengeneza. Anasema ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme, bali wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Mstari unaofuata anasema, ili wakitazama watazame wasione, na wasikia wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka, wasije wakapona, wasije wakafunguliwa na kusamehewa. So kinacholeta kuongoka, kuongoka ni kutoka kwenye shida. Kuongoka ni kutoka kwenye changamoto unayopitia. Ni wewe kujua siri. Kuna siri ya kutoka. Na leo Mungu anafunua siri. Siri ya wewe kutoka kwenye hiyo changamoto. Kama ni wewe nisikie usema amina iliyo hai. Sema tena amina iliyo hai. Nasema sema amina iliyo hai. Neno la Mungu limebeba siri. Ni funguo za kutoka. Hakuna mlango ambao adui atakufungia. Ukiwa na ufunguo kutoka, hautaendelea kulilia ndani, utatoka. Na leo kuna mtu kwa siri hii anatoka. Paulo akaandika katika Wakorintho wa kwanza 2 ule mstari wa 6. Wakorintho wa pili wa kwanza 2 mstari wa 6 anasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Kuna hekima ambayo sio ya dunia hii. Leo Mungu anataka kukupa hekima sio ya dunia hii, hekima ya mbinguni. Hekima ya mbinguni itakufanya utawale duniani. Sema amina iliyo hai. Hii ni hekima. Anasema wanaotawala dunia hii hubatilika. Wanapokutana na hekima hii wanakuwa batili. Do you know leo kuna mtu anapatilisha uchawi? Yaani uchawi utakuwa batili. Walichotumia kufunga watu wa kwenu kitakuwa batili. Haijalishi mchawi mkubwa namna gani aliyetumika kufunga maisha yako, leo tunapatilisha uchawi wao. Nasema hekima ya wachawi inapatilika mbele ya mtu leo. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. Mstari unaofuata anasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa. Na leo ninakwenda kumfichulia mtu hekima ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hekima hii ambayo ni siri ya kuoshwa miguu, Mungu aliiandaa kwa ajili ya utukufu wetu. Walisema hautainuka, Wakatumia madawa kukufunga, wakatumia maneno kukufunga. Hawakujua ya kwamba iko hekima ya Mungu tarehe 20 na ngapi ambayo hekima itaachiliwa, na hivyo vifungo walivyotumia kuyafunga maisha yako, hiyo hekima itabatilisha. Leo tunapoiangalia hekima hii ya kuosha miguu, sijali ni nani aliyekufunga. Leo ni sijali ni nani aliyekufunga. Tunabatilisha uchawi wao, tunabatilisha uganga wao, tunabatilisha nguvu zao. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Mstari wa 8 anasema hivi, anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingamsulubisha Bwana wa utukufu. Do you know ya kwamba kusulubishwa kwa Yesu msalabani ilikuwa hekima ya Mungu? Wakidhani ya kwamba wamemwangamiza, wasijue ya kwamba wamemwezesha. Nimekuja kutangaza leo, kuna hekima ya Mungu, kuna hekima ya msalaba, kuna hekima ya meza ya Bwana, kuna hekima ya mafuta ya upako, kuna hekima ya kuosha miguu. Nina prophesy leo, tunabadilisha kila uchawi. Nasema tunabadilisha kila uchawi, tunabadilisha kila uganga. Kwa ibada hii ya leo, watu wanakwenda kuinuka hapa, watu wanakwenda kuinuka hapa. Utashangaza watu wa dunia hii, utawashangaza watu wa Dar es Salaam, utawashangaza waganga. Kama ni wewe, sema amina iliyo hai, sema amina iliyo hai, sema amina iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 na 10, sitaki kuchelewa ili, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuwahi kuyaona wala sikio kuyasikia wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kama walikuloga hawakujua. Hawakujua ya kwamba Mungu alikuandalia kitu, namna ya kutoka. Yamkini watakusanyana wafanye uchawi wao, lakini sio kwa shauri la Bwana. Hey, kadabaradebosaya, malizeni uchawi wenu, malizeni uganga wenu, malizeni matambiko yenu. Ninakuja, ninakuja kwa hekima ya Bwana, ninakuja kwa jina la Bwana, ninakuja kwa siri ya kuoshwa miguu. Nitapita mlikonizuia, nitakanyaga mlikonizuia. Kama ni wewe, sema amina iliyo hai. Roho Mtakatifu, nipe muda sasa nipange watu wako kabla moto haujashuka hapa. Haleluya. Now, naomba tu nisikilize kwa makini kidogo, kisha tulipue mambo. Nataka ujue hili ya kwamba kila sehemu ya mwili wako, sehemu ya mwili wako ina ishara katika ulimwengu wa roho. Kichwa chako kinawakilisha utambulisho wako. Ndio maana kwenye passports hawawekangi miguu wala mikono wala vidole, wanaweka kichwa. Kichwa cha mtu kinawakilisha kitambulisho cha mtu. Kichwa cha mtu ndicho kimebeba nyota ya mtu. Ndio maana wakitaka kuharibu mtu, wanacholenga ni nywele za watu. Na waombea wa mama na wa baba ambao wameingia kwenye saluni wakadhani ni saluni nzuri, kumbe ni za maajenti, mawakala wa Voda. Kuna mawakala wa Voda. Wakala wa Voda ndio wenye Voda, au ni mawakala tu wanawakilisha? Mawakala wa Tigo ndio wenye Tigo, wanafanya nini? Wanawakilisha. Sasa pia shetani ana mawakala. Hiyo masaluni mengine sio masaluni, ni mawakala. Bwana wasuke, nipe tu nywele zake tatu tatu tu, nyofolee tatu. Kuna soko inafanyika ambayo watu wengi hawajui, inafanyika kwenye masaluni. Kwani wanajua huko ndiko unapelekanga kichwa chako. Ukifika pale unasukwa, wananyofua mbili. Wewe unapo endeleeni tu, msijali.
Unalala usingizi, unajisikia vizuri, hamna prayer, hamna maombi yoyote, yani umeachia, umejiachia tu, tena ndio na chat. Wewe kuwa mjanja. Usiwahi kusukwa na unalala. Wakati mwingine ukimaliza kusukwa na umekuwa ukilala, kasirika. Maana hujui kipindi cha kulala walikunyofoa nini, walikukataje. So kichwa kinawakilisha kitambulisho chako, na kichwa chako ndio kimebeba nyota yako. Wakati mwingine ukienda saloon, funika kichwa chako kwa damu ya Yesu. Tangaza, damu ya Yesu imefunika kichwa changu. Anapokwenda kushika kichwa changu asiniingizie vitu. Now, ukisoma katika Waamuzi 16:19, Waamuzi 16:19 anasema naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vishungi 7 vya nywele zake. Wewe makini unapolala saluni. Akamnyoa nywele zake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Aliponyolewa tu na nguvu zinamtoka. So mtu ana uwezo wa kuchukua nguvu zako kibiashara, nguvu zako kihatima, nguvu zako kielimu kwa nywele. So kichwa kina ishara. Sizungumzii leo kichwa, lakini muda sio mrefu nitazungumzia kichwa. Nao pia mikono yako ina ishara katika ulimwengu wa roho. Ina ishara katika ulimwengu wa roho. Pia unaweza kuandika katika Mathayo 14 mstari wa Mathayo 14 mstari wa 8, kichwa cha Yohana kilikatwa. Na mikono yako katika ulimwengu wa roho inawakilisha kazi yako. Kumbukumbu la Torati 32, 33 mstari wa 7, Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 7 anasema, na baraka ya Yuda ndiyo hii, akasema, usikie e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Aliyejitetea kwa mikono yake. Alijitetea. Kiingereza kinasema hivi, nipe King James pale uelewe vizuri ule mstari. Alijitetea kwa mikono yake. Anasema let his hands be sufficient for him. Anasema acha mikono yake imtosheleshe. Do you know adui anaweza kufanya mikono yako isikutosheleshe wewe? Yaani mahitaji yako yawe mengi kuliko uwezo wa mikono yako. Alibarikia Yuda, ukisoma Kiswahili hakikupi ufahamu mzuri, lakini alimbarikia Yuda na baraka ya mikono. Anasema mikono ya Yuda imtosheleshe. Wakati unaona mahitaji yako yanakuwa makubwa kuliko uwezo wako, kuna kitu kimefanyika kwenye mikono yako. Anasema ataibarikia kazi ya mikono yake, nawe utakopesha. Kumbukumbu la Torati 28:12, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mikono iliyobarikiwa. Anasema na kila litendalo litafanikiwa. Katika Zaburi 1 mstari wa 3, kila litendalo litafanikiwa, mikono iliyobarikiwa. Lakini mlango wetu kwa muda mfupi hapa itakuwa juu ya miguu. Miguu yako ina ishara katika ulimwengu wa roho. Na kati ya hivi vyote nataka nikwambie miguu ni ya muhimu sana. Hebu niseme miguu ni ya muhimu kuliko kichwa. Hamjanisikia bado? Kuliko mikono. Ha? Sasa mtu asipokuwa na kichwa itakuwaje? Lakini nitakwambia mikono, miguu ni muhimu sana hata kuliko yote. Hatutasoma yote katika Yohana 13 kuanzia mstari wa 3, tumesoma kwenye utangulizi. Anasema Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Anasema mstari unaofuata, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Mstari unaofuata anasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha miguu wanafunzi, akifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Akaanza kuosha. Na angalia mstari unavyoanza, baada ya kujua ya kwamba amepokea vyote mikononi mwake, ndio sababu akaweka maji kwenye, akaanza kuwatawadha miguu. Maandiko yanaendelea kusema mstari wa 6, Anasema hivyo iwaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe utanitawadha miguu mimi? Maana haikuwa taratibu katika miaka ile. Ilikuwa mtumwa ndiye anamuosha Bwana miguu, sio Bwana kumuosha mtumwa miguu. Wewe utaniosha mimi miguu? Mstari unaofuata. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui, hii ni siri, lakini utaifahamu baadaye. Utaifahamu baadaye. Wengine hamtaelewa, labda unakanyaga tu kwenye maji, lakini utashangaa baada ya hii ibada unaenda kupanda cheo. Sema amina iliyo haya. Wewe utakanyaga kwa maji, unafika unaosha tu miguu. Baada ya hapa unakutana na mme wako wa ndoa, miguu itakupeleka kabisa kwenye mme wako yupo, by fire by force. Leo unapooshwa miguu, kuna kitu kinakuwa haufahamu, utafahamu baadaye. Angalia mstari unaofuata. Petro akamwambia, wewe hautaniosha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, kama nisipokuosha, huna shirika. Nataka uelewe pale, huna shirika, huna shirika, huna shirika. Utakuwa na mimi lakini hauna shirika nami, huna shirika. Waliobeba sura ya Bwana nisikie wasema haleluya. Huna shirika. Naam. Huna shirika. Kumbe kuna uwiano wa shirika letu na Yesu na kuoshwa miguu, na nitakuelewesha muda sio mrefu. Mstari unaofuata, alipoambiwa hivyo, Petro akamwambia, Bwana, kama ndio hivyo, kama hicho ndicho kinakwenda kutokea, kama nitaoshwa miguu, ninaomba sio miguu tu yangu, nataka unioshe mikono na unioshe kichwa. Angalia mstari unaofuata. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nitakuelewesha baadaye kwamba miguu yako inawakilisha mwili wako mzima, na sio tu mwili mzima, mguu wako unawakilisha maisha yako. Nanyi imekuwa safi, lakini si nyote. Pia hiyo siri ilifichua wakati alikuwa anaosha miguu, akafichuliwa msaliti wake, atakaye msaliti. Leo utakapokuwa unaoshwa miguu, kila kinachosaliti maisha yako, kila kinachosaliti uchumi wako, kama Yuda alivyojulikana kwa kuoshwa miguu, ninatangaza leo wasaliti wa maisha yako, wasaliti wa afya yako watafichuliwa na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Kwa nini Yesu aliwaosha miguu na sio mikono wala kichwa? Kwa nini? Kwa sababu miguu yako ndio control room, ndio chumba kinachoendesha maisha yako. Hamjanisikia bado? Niseme tena, miguu yako ndio chumba ambacho kinaendesha maisha yako. Yaani namna maisha yako yatakavyoenda yanaamuliwa na kilicho kwenye miguu yako. Umebeba nini kwenye miguu yako inaamua unaenda vipi na utaenda namna gani. Hakuosha miguu, kichwa wala mikono. Miguu yako ni lango la kuingia kwenye maisha yako. Nilikuwa nikifundisha majuzi nikasema katika ulimwengu wa mwili ukipewa kitu unapokea kwa mikono, lakini katika ulimwengu wa roho ukipewa kitu unapokea kwa miguu. Ndio maana Yesu akijua amepokea vyote hakuosha mikono, aliosha miguu na akasema nitawashirikisha alichonipa Bwana kwa kuosha miguu yenu. Nimekuja kukuombea leo na kutangaza kila kitu ambacho Yesu alifia msalabani na bado haujakifurahia, leo unapooshwa miguu na kutabiria leo, pokea katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. Kila alichopewa Yesu akawapa kwa kuwaosha miguu. Na usikiliza, nimesema miguu yako ndio control room, chumba cha kuendesha maisha yako.
Wewe angalia katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 anasema hivi, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Angalia mstari unaofuata. Juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litalo, wala si katika ulimwengu huu bali katika ulimwengu ujao pia. Mstari wa 22 muhimu sana, angalia. Akavitia vitu vyote wapi? Chini ya miguu yake, na akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Akavitia vitu vyote, Mungu akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Na wakati anaenda kumwosha Petro miguu, Yesu ruba katalabayanda akamwambia kitu ya kwamba ninaenda kuwaonyesha ishara ya kwamba aliweka vitu vyote chini ya miguu yangu. Na leo Yesu mwenyewe anasema kwako, ninaviweka vitu vyote niliopewa na Baba chini ya miguu yako. Haujanisikia bado? Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa. Na Petro, wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu. Wewe ni sehemu ya mwili wa Yesu, na ni mwili umebeba miguu yake. Sasa kama Baba alivyoweka vitu vyote chini ya miguu yangu ili niwe na mamlaka juu ya kilicho chini ya miguu yangu, vivyo hivyo ninapowaosha miguu ninaweka vitu vyote nilivyopewa chini ya miguu yenu ili mvitawale, ili vile akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, akaweka mamlaka, usultani, nguvu, uchawi chini ya miguu yake, akaweka utajiri chini ya miguu yake. Yaani inamaanisha ya kwamba kuanzia leo nikiambia utajiri njoo, unakuja. Nikiambia mapepo toka, yako chini ya miguu yangu, yako under my control. Chochote usichokitawala bado hakijawekwa chini ya miguu yako. Na leo kuna miguu ya mtu inaenda kuwezeshwa. Kuanzia leo kila nguvu ya uchawi inawekwa chini ya miguu yako. Nasema inawekwa chini ya miguu yako. Utajiri unawekwa chini ya miguu yako. Unaenda kufanikiwa baada ya ibada ya leo. Kama ni wewe, sema amina iliyo hai. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Ndio maana ukisoma mstari wa 16 katika hiyo Mathayo 13, mstari wa 16 katika hiyo Mathayo 13 akasema katika hiyo Yohana 13, Yohana 13:16, Yohana 13:16, maandiko anasema hivi. Yohana anasema, amina amina nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtumwa si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Sikiliza kwa makini, angalia mstari unaofuata. Akasema, mkiyajua haya heri ninyi mkiyatenda. Na pale juu aliwaambia kitu, kuwa sio utaratibu bwana kumuosha mtumwa, lakini kawaida ni mtumwa kumuosha bwana. Lakini leo ninapowaosha mimi, ninawapa mamlaka ya kutawala. Nyinyi mliokuwa watumwa, ninawafanya mabwana, ninawafanya watawala. Leo unapooshwa miguu yako unafanywa mtawala. Kama unafanywa mtawala, sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Nao vitu vilivyokutawala vinaenda chini ya miguu yako. Zaburi 8 mstari wa 4. Zaburi 8 mstari wa 4. Zaburi 8 mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu hata umwangalie. Mstari wa 5 anasema, umemfanya mdogo punde kumliko Mungu, ukamvika taji ya utukufu na heshima. Mstari wa 6 anasema, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, ukavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ukavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Leo Mungu anaweka vitu vyote chini ya miguu yako. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Hayo magonjwa yanakuja chini ya miguu yako. Nasema hayo magonjwa yanakuja chini ya miguu yako. Kila tatizo linakuja chini ya miguu yako. Utatawala. Mstari wa 7 akasema kondoo, ng'ombe wote pia na wanyama wa kondeni. Angalia mstari unaofuata. Anasema ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kipitacho njia ya baharini. Angalia mstari unaofuata. Anasema wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani kote. Ina maana ya kwamba vitu vya angani akitaja ndege, vitu vya majini akitaja samaki, vitu vya juu ya nchi akitaja wanyama, akimaanisha vyote ameviweka chini ya utawala wa huyu mwanadamu. Wapi? Chini ya miguu yake. Ndio maana hakuosha miguu. Kuna silaha kwenye maisha yako inaitwa miguu. Hata madaktari wamegundua ya kwamba kila kiungo kwenye mwili wako kimeunganikwa kwenye unyayo wako, kwenye mguu wako. Kila kiungo. Kuna massage ambayo nilikuwa na study mahali, kuna massage wala hawakugusi sehemu yoyote ya juu. Kuna pale kwenye unyayo wako wanajua wakimassage pale wamekumassage sikio, pale wamekumassage shingo, pale kila kiungo chenye mwili wako kipo kwenye mguu wako. Ndio maana Yesu aliwaambia baada ya Petro kuelewa ya kwamba nisipokuosha ina maana ya kwamba nilichopewa na Mungu hakitakuwa chako. Akasema nioshe mwili mzima. Akasema nikikuosha miguu hauna haja. Miguu yako nimekuosha mwili mzima. Leo unajua kuna kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Utaoshwa miguu na ndoa inaoshwa. Kuna binti nilikuwa nawapa ushuhuda kwenye group. Kuna binti yetu mmoja nilikuwa nahubiri siku moja ibada ya kuoshwa miguu. Alikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo. Then alikuwa hawezi kufunga na kuna vyakula ambavyo hawezi kula. So siku kama hii nikamwambia nikikuosha miguu kila kiungo cha mwili wako kimeunganika na miguu. Kilichotokea baada ya kuoshwa miguu ibada kama hii, akaenda kulala usiku chumbani kwake. Akiwa amelala akamwona mtu akaja, akambeba, akampeleka kwenye chumba cha upasuaji kwenye ndoto. Alipofika akaona yuko kwenye ward, kwenye theater. Daktari akachukua kisu akamkata tumbo, akachukua utumbo wake akaenda akauosha. Alipouosha akauleta, akaurejesha ndani, akashona. Alipomshona amemaliza tu kushonwa na akakutuka. Akashika mara moja tumbo, akaona tu ni kawaida, lakini kuna kitu kimetokea. Maana alikuwa na maumivu ya kuendelea. Mara tu alipoamka akaona maumivu yote yametoweka. Yale maumivu aliyokuwa akipokea yametoweka. Kesho akaamka hakuna maumivu. Akaanza kula vyakula ambavyo hakuwa anaweza kukula. Ndivyo magonjwa yako yalivyokuwa baada ya kuoshwa miguu. Leo nimekuja kutangazia, sio tu miguu inaoshwa, kichwa kinaoshwa. Sio tu miguu inaoshwa, biashara inaoshwa. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Na kwa haraka kabla tujaoshwa tuangalie miguu yetu inawakilisha nini katika ulimwengu wa roho. Naamini kila mtu hapa anaota ndoto. Ukiota ndoto, si umelala hapo kitandani, lakini unajiona kijijini. Binti yetu, mama yetu hapa amesema, akajiona kijijini, anaingia akamwona baba yake anakuja, anaanza vitu vya ajabu ajabu kule. Na umelala lakini unaenda, unasafiri. Kuna mtu amewahi kulala usiku, then unajiona unafukuzwa na watu na unakimbia na miguu yako ni mizito. Kuna mtu amewahi kupitia kitu kama hiyo? Yeah, karibu wote hapa. Unalala. Kuna mtu amewahi kulala usiku, then unaota unajaribu kupanda mlima. Kupanda mlima. Na unapanda kwa shida. Na wakati mwingine unaweza kuwa unataka kupanda mlima, then unaona tu kamti kadogo. Kamti kadogo. Then unashika hivi kale kamti kanakuvusha. Na muda sio mrefu unapitia changamoto kali, then ambayo utaponea tu kwenye jicho la sindano.
Yaani Mungu anakuambia prophetically vile maisha yetu ni ya kiroho. So kuna miguu zaidi ya hii miguu. Sema amina iliyo hai. Sasa leo Mungu hataosha hii miguu, ataosha ile miguu. Lakini tutamsaidia, tutashirikiana kwa kumpa hii miguu kama ishara. Tunafanya kwa ishara prophetically, hiyo miguu sio hii inaoshwa. Ile miguu ambayo unajipata unafukuzwa, hiyo miguu ndio itaoshwa. Aya. Hiyo miguu ambayo inapanda kwa shida ndio inakwenda kuoshwa. Na nitakuambia baada ya miguu kuoshwa utapanda namna gani. Nitakuonyesha baada ya miguu kuoshwa utaenda namna gani. Haleluya, nisikie mtu asema amina iliyo hai. Tunaenda kufanya ishara kwenye ibada hii, lakini ishara hii tuna communicate kwenye ulimwengu wa roho. Je, mnajua waganga wanatumianga hivi vitu? Mganga anafanya kitu tu prophetically and then kinampata mtu kwa ishara tu, anafanya tu ishara. Leo tunaenda kufanya ishara. Ukiamini mama, ukiamini kaka, katika ibada hii na kuhakikishia yale ambayo haujawahi kuona kwenye maisha yako utayaona leo katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Na sikia, miguu yako ni silaha ya kutawala. Ni silaha ya kutawala. Joshua 1:5. Studio twende haraka, sitaki kupoteza muda, nataka nichukue kama dakika 15 nimalize hapo. Joshua 1:5. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kama ilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Mstari wa tatu, mstari wa tatu, mstari wa tatu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Miguu yako ni silaha ya kutawala. Hey, sema nasikia. Nasema miguu yako ni silaha ya kutawala. Utakanyaga mahali na ghafla utapamiliki. Ninakuombea leo, pokea miguu ya kutawala. Hautaishi bila kiwanja, hautaishi bila mahali. Kila mfalme ana himaya ya kutawala. Kila mfalme ana himaya ya kutawala. Hautakufa bila nyumba, hautakufa bila nyumba. Nina profesa, baada ya ibada ya leo, miguu yako ikupe nyumba, miguu yako ikupe shamba, miguu yako ikupe kiwanja. Ninakupa miguu leo katika ulimwengu wa roho. Unaenda kupata kiwanja, unaenda kumiliki mashamba kwa miguu. Angalia katika Kumbukumbu la Torati 11:25. Kumbukumbu la Torati 11:25 anasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na hofu kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga. Yaani we unakanyaga tu na watu wanaogopa. Yaani unaingia tu mahali bora umepakanyaga, kuna transaction inafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ghafla watu wanaogopa, wanajua huyu ni mtawala wetu, huyu amekuja kuchukua hapa. Ninakuacha ayayayayayaya. Nikuombee leo baada ya kuoshwa miguu, kama unaenda kunegotiate kiwanja, usiende hata na hela, nenda kwa miguu. Sema tu ni wapi utakapoingia mahali pale, ninaomba unipeleke hicho kiwanja kiko wapi, na umwambie mwenye kiwanja, hata kama hauna hela, ukanyage kwenye kiwanja chake na umwambie utaniuzia pesa ngapi, utaniuzia pesa ngapi. Lakini unamwambia ukiwa na ufunuo ya kwamba kila mahali mtakapokanyaga na nyayo zenu nitatia utisho, nitatia utisho, nitatia utisho. Nisikilize wana wa Mungu, tuna hazina ambayo hatujaitumia kwa sababu hatujui. I prophesy, hautakufa maskini, hautakufa bila nyumba, hautakufa mpangaji. In the name of Jesus.
Niwaambie mambo. Sema amina kwa roho. Haleluya. Haleluya. Yaani unakanyaga na watu wanaogopa. Ukisoma katika Wafalme wa Pili 7 mstari wa 5. Wafalme wa Pili sema amina iliyo hai. Wakoma wanne. Maandiko yanasema walikuwa kule Samaria. Samaria watu wanakufia kwenye mazingira njaa mpaka wameanza kulana, wanakula mafi ya njiwa. Then wakoma wakaambizana, tukienda mjini kuna njaa. Maadui wako kule wanakula wanasaza. Then wakashauriana, wakasema tukienda mjini tutakufa njaa, tukienda kwa maadui pia watatuua. Wakasema afadhali tuendee maadui tufe, lakini tusife njaa. Maandiko yanasema wakisema sana, tukiingia mjini, mjini mna njaa, tunakufa pia. Mstari wa 5, twende mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Na usikilize teknoloji ya miguu. Miguu yako sio ya kawaida. Do you know, usipoanza kutembea katika roho utachelewa sana kwenye maisha. Utadhani we ni mtu wa kawaida. Maandiko yanasema hapakuwa na mtu. Ni kitu gani kilitokea? Mstari unaofuata, maana Bwana alikuwa amewasikisisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje kupigana nasi. Wakoma, unajua step ya wakoma, lakini mkoma anakwenda hivi, lakini Mungu ana amplify. Mungu anakuza sauti ya miguu ya wakoma, inasikika kwenye kambi ya adui kama vishindo vya magari. Unafikiri Mungu hawezi kusikisisha vishindo vya magari kwenye mioyo ya mtu ambaye unataka kiwanja kiwe cha kwako? Na akaoteshwa ndoto, akaambiwa hivi, chochote atakachokuambia, gharama yote atakayosema, wewe mpe. Miguu, utatawala kwa miguu. Miguu. Walifika pale mbio, wakafika hamna maadui, wote wamekimbia, wameacha chakula, wakoma wakaiokoa mji. Kwa nini? Kwa miguu. Miguu yako usikanyage bure. Kwanza baada ya leo, nenda ukanyage dukani kwako, weka, toa viatu kwenye miguu yako, then kanyaga sekarakatakata. Wateja wakipita pale wata lose appetite ya kununua kwingine, watakuja kununua kwako kwanza. Hey, nisikie mtasema amina iliyo haya. Wateja wataogopa wakijaribu kupita kwenye duka lako, wanasema usipite kwenye hili duka, lazima uende kununua. Watanunua hata wasivyotaka. Tuna Mungu mbinguni, nyinyi watu. Mungu wetu sio kinyago. Mungu wetu anaishi na bado anatenda miujiza. Anaweza kukusaidia wiki hii ukielewa hii siri na miguu yako ikaoshwa, utachanganya mtaa wenu, utachanganya soko lako. Kama unaamini sema yes.
Miguu yako ndio mizizi ya mwili wako na maisha yako. Angalia miguu yako, vua viatu, angalia miguu. Angalia miguu yako. Kama una viatu, mababa, vueni tu mkanyage hiyo ardhi msikie upako. Niliwaambia mapema, kama socks zako zina ushuhuda, hata usiogope, unaweza kuzivua tu, zianika pale kwenye jua na baadaye ukazivaa, lakini ujisikie huru. Na ukisikia harufu ya jirani yako usijali. Elewa, ni ibada ya kuoshwa miguu, na tunahitaji miguu ikioshwa haitanuka tena. Hey, wakati mwingine kunuka kwa miguu ni kunuka kwa maisha. So leo tunapoosha miguu, kila harufu, hamjanisikia bado, kila harufu isiyohitajika kwenye maisha yako tunaioshelewa mbali katika jina la Yesu. Angalia miguu yako, utaona vitu kama mizizi mbele, tunaviita vidole. Vua na socks. Hallelujah. Vua na socks.
Angalia hapo. Utaona miguu yako miguu yako ndio imebeba mizizi. Ina maana ya kwamba kwa miguu yako unaweza connect ardhi. Ina maana mtu akitaka kukuharibu, anachohitaji ni kuharibu mahali utakapokanyaga, na mizizi yenyewe inavuta. So ukipanda mizizi ndio inapeleka vitu juu. So miguu yako ikanyaga mahali, ina uwezo wa kubeba vitu kutoka kwenye ardhi. Ukikanyaga kwenye ardhi iliyolaaniwa, basi una uwezo wa kubeba kwa miguu yako laana. Ndio maana wachawi wameelewa ya kwamba miguu yetu ndio mizizi yetu. Wanafanya matambiko. Siku moja usiku mapema asubuhi nilikuwa nakuja maombi, nikafika kwenye njia panda. Nilikuwa nakuja bila gari, then nikaona kwenye kona wamefanya matambiko usiku. Na najua wamesema atakayepita wa kwanza atazoa. Ashukuriwe Mungu, sijui mimi ndio nilikuwa kwanza. Nilipofika pale nikasema, kwa kuwa nimekanyaga hapa, ninaamuru ya kwamba kila atakayekanyaga hapa, kwanza wewe uliyeweka hapa, yarudi kwako. Yarudi kwako. Na nikaviharibu haribu, nikasema hakuna mtu ambaye atapata shida. Mimi mwenyewe naviharibu. Kwa nini? Najua miguu yangu sio ya kubeba hizo takataka. Luka anasema nitakanyaga nyoka. Luka 10:19, nitakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, lakini hakuna kitu kitakachonidhuru. Na miguu yako inaweza kudhurika isipowezeshwa. Miguu yako inaweza kuathiri maisha yako. Kuna kitu anaweza kupitisha kupitia miguu yako ikaathiri maisha yako. Nisikilize, watu wengi wanaokufa magonjwa yanaanzianga kwenye miguu. Hey! Miguu. Leo ninaomba kila mwenye shida ya miguu atakaposhwa miguu, kila mauti yaliyojificha kwenye miguu yanasubiri ni lini utakufa, tunaioshelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. So miguu yako ni mizizi yako, ina uwezo wa kubeba vitu vyenye viko kwenye ardhi. Ndio sababu leo vitu ambavyo ulibebeshwa vinaenda kuoshelewa na Mungu anaenda kugeuza miguu yako kuwa chuma. Utakanyaga na hautadhuriwa. Na miguu yako pia ni silaha ya vita. Katika Warumi 16:20, miguu yako ni silaha ya vita. Maandiko anasema naye Bwana wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Atamseta shetani. Ndio maana katika Mwanzo 3:15 anasema ule uzao wa mwanamke utakuponda kichwa chako. Leo kwa miguu yako, miguu yako ni miguu ya Yesu, utamponda yule nyoka, utaponda uchawi. Miguu yako ni silaha. Yesu aliwaosha miguu, maana alijua hii miguu itakanyaga maeneo hatari, itakanyaga vitu hatari. Lakini leo ninavyoiosha, ninawawezesha kutawala. Kila mtakapokanyaga hamtadhuriwa. Ninakuombea leo, kila madhara yaliyo kwenye maisha yako yanayotokana na mahali ulipokanyaga yanasafishiliwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 91:13. Zaburi 91:13. Maandiko yanasema utakanyaga simba na nyoka, na mwana simba na majoka utawaseta kwa miguu. Miguu yako ni silaha. Utaharibu uchawi, utaharibu nguvu za giza. Mnaona wakati mwingine nikifanya deliverance, then ninakemea pepo, then naliambia ile pepo ninakukanyaga, mimi nakanyaga huko, lakini unasikia reaction kwenye mwili wake. Maana moja silaha ya kupigana kwenye ulimwengu wa roho ni miguu yako. Adui akifunga miguu yako amekunyang'anya silaha. Leo Mungu ananoa silaha yako. Anakupa miguu ya chuma, anakupa kwato za shaba, anakupa miguu ya shaba, anakupa miguu ya shaba. Utawaponda ponda wa maadui zako. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Now, namba 4, miguu yako inaamua kuinuka kwako na pia kasi yako katika maisha. Kuinuka kwako na kasi, speed yako katika maisha. Kuinuka kwako. Habakuki 3:19. Habakuki 3:19. Habakuki 3:19 anasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zako, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha mahali pangu palipoinuka. Akifanya miguu yako. Kulungu ni mnyama anayejulikana kwa ustadi wake wa kupanda milima.
Yaani yule mnyama akianza kupanda milima, unafikiri anashuka mteremko. Anakwenda kwa kasi na anakwenda mlimani. Ana stamina ya kukimbia mlimani. Na maisha ni milima, tunapanda milima kila inapoitwa leo. Anasema Bwana ni nguvu zangu, huifanya miguu yangu kama ya kulungu. Kama kuna mlima wote sasa katika maisha yako, ni mlima wa madeni, ni mlima wa ndoa, ni mlima wa afya, unashindana nao. Leo unapokea miguu, Bwana anaifanya miguu yako kama ya kulungu. Utakimbia mbio, utakimbia mbio, utakimbia mbio, utaendeshwa na kupanda mahali pa juu. Sema amina iliyo hai. Baada ya ibada ya leo hautang'ang'ana kuinuka, utakwenda kwa wepesi. Nasema utakwenda kwa wepesi. Zaburi 18 mstari wa 32 na 33. Zaburi 18 mstari wa 32 anasema Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Mstari wa 33, miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Inachukua miguu iliyowezeshwa kusimama mahali pa juu. Kwa nini kuna level haufikii kwenye maisha? Kwa sababu miguu yako haina uwezo. Leo hiyo miguu inapata nguvu. Siongelei miguu yako hii ya mwilini, ninazungumzia miguu yako ya rohoni. Maisha kwanza ni ya rohoni. Unapokea nguvu kwenye miguu yako na utapanda juu sana. Nina prophesy kiroho, unapanda juu sana. Kiuchumi unapanda juu sana. Kama ni wewe sema amina iliyo hai. 36, mstari wa 36 anasema umezifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Kufanyiwa nafasi ni speed. Mungu ataongeza kasi, anaifanyia hatua miguu yangu. Kuna watu wanaenda slow kwenye maisha, unaenda polepole, vitu ambavyo wenzako kwa miaka 10 wamefanya mambo makubwa, hivyo wanataka ufanye wewe kwa miaka 40. Ninakuombea leo unaposhwa miguu, kila kilichokuchelewesha na kipo kwenye miguu. Hebu niangalie. Haleluya. So nataka Sami, umekiona hiki kitambaa? Sami, umekiona hiki kitambaa? Nakuuliza, umekiona? Umekiona vizuri? Kaa tu. Umekiona vizuri? Sasa Sami, nataka uchukue hiki kitambaa na usitembee. Hiki kitambaa ndio mji ambao utaujenga, yani city, ndio makanisa utakayojenga, ndio hospitali na machuo na vio na mashule utakazomiliki nazo. Hiki kitambaa unaona, lakini nataka uje ukamate hiki kitambaa na usitumie miguu. Unaona kuchanganyikiwa aliko nako pale. Anatamani angeshika hiki kitu, lakini miguu ya kumwezesha imezuiwa. Hii ndio kuwa na ndoto na kukosa uwezo wa kuifikia ndoto yako. Haitoshi kuota mambo makubwa, unahitaji miguu. Miguu. Unaweza kuona mbali lakini usifike mbali, kwa sababu adui akishika miguu utakuwa unaota tu, lakini utakuwa unapanga lakini hayatimii. Miguu imefungwa. Ukisoma katika Zaburi ya 40, kabla sijakosha miguu dakika chache, 40 mstari wa pili anasema hivi, 40 mstari wa pili anasema, akanipandisha kutoka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akazimarisha hatua zangu. Na niliwaambia, unaona unaota unakimbia na miguu ni mizito, udongo wa utelezi. Wana wa Mungu nisikilize leo, miguu ya mtu inahitaji kuoshwa na hatua zake zitolewe kwenye udongo wa utelezi, Awekwa kwenye miamba. Wale ambao wamewahi kujenga nyumba kwa udongo, wangapi wamewahi kujenga nyumba kwa udongo? Najua nyinyi mmezaliwa mjini, sio kama sisi tuliozaliwa vijijini. Wangapi so unakanyaga ule udongo hivi? Ushawahi kukimbia kwenye ule udongo? Yaani ukikimbia unajua vile, yani kungoa mguu wenyewe ni issue. Sasa can you imagine maisha yako yote unaishi kwenye udongo. Yaani wewe unaishi kwenye udongo, unakanyaga, unyafua. Wanasema sikiliza, shida ya miguu, kama miguu yako iko kwenye utelezi, ina maana kila mara utapishana na majira yako. Mahali ambapo ulipaswa kufikia masaa 3, wewe utatumia siku 5. Na kila ambacho kilipaswa kutokea kwa masaa 3 kimekwisha kutokea. Wewe unamaliza masaa 5 ama siku 5, unafika pale kilikwisha isha. So ndio kila mara unapishana na majira yako kwa sababu shida iko kwenye miguu. Naamini kuna mtu yuko hapa anatamani aoshwe miguu, aachiliwe toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Leo ninaamini Mungu. Kuna sema amina iliyo hai. Kuna usafiri mmoja katika maisha, mmoja tu. Usafiri mmoja tu tulionao kutoka point A mpaka point B. Tuna usafiri mmoja. Lakini Mungu alitupa akili. Usafiri ni mmoja. Usafiri wetu ambao Mungu alitupa ni miguu tu. Hakuna usafiri mwingine, tulipewa miguu. Lakini mwanadamu akapewa pia na akili. Then huyo huyo mwanadamu akaja kubuni njia, akasema sasa badala ya miguu nitatumia baiskeli. Akatengeneza baiskeli. Akasema hii baiskeli lakini haifiki haraka, akatengeneza pikipiki. Pikipiki nayo ina hatari nyingi, akatengeneza gari. Akasema hii gari nayo pia inaweza kuchelewa, akatengeneza ndege. So vyote vile ni miguu. Either una miguu ya ndege au miguu ya baiskeli au miguu ya bajaji au miguu ya bodaboda. Sasa leo nimekuja kuombea watu ya kwamba unaposha miguu, ng'ang'ania Bwana. Anasema bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wao hawatakwenda kwa miguu, wao watapaa kwa mbawa. Mungu ataweka mbawa kwenye miguu yako. I prophesy, walipochelewa wengine, wewe utawahi. Pokea mbawa leo, pokea mbawa leo, pokea kasi ya kiungu. Simama kwa miguu yako na useme haleluya.